Ni siku nyingine tena mfuatiliaji wa Sihami Online TV. Nikukumbushe kusubscribe ama kujiunga katika familia ya Sihami Online TV ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo kwa wakati endapo tu mara baada ya kuziwasilisha kwenu kwenye chaneli hii ya Sihami Online TV. Bana, tumeshuhudia mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation ikiwakutanisha Simba na mahasimu wao Dar es Salaam Young Africans, kwa maana nyingine ni Kariakoo Derby ambayo imekuja kuchezwa CCM Kirumba katika hatua ya nusu fainali, ambapo kila timu ilikuwa ikisaka tiketi ya kwenda mbele katika hatua ya fainali ya michuano hiyo maarufu kama ya kombe la TFF. Sasa baada ya kushuhudia dakika 90 zikitamatika pale CCM Kirumba na Dar es Salaam Young Africans kufanikiwa kusonga mbele katika hatua ya fainali baada ya Feisal Salum kuiandikia bao na kuivusha Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya nusu fainali mnamo dakika 26 kwa shuti ambayo lilipigwa nje ya 18 na kumshinda mlinda lango wa klabu ya Simba Dave Bernard Kakolanya. Sasa baada ya matokeo hayo kumekuwa na maswali mengi ama na sintofahamu nyingi kuhusiana na hatima ya kocha mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Pablo Franco Martin. Wengi wakisema kwamba safari yake imeishia hapa, lakini wengine wakimzungumzia pia hata mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Sasa taarifa rasmi kuhusiana na hatima ya kocha Pablo Franco Martin ndani ya Simba ni bado, na kama Sihami nimeamua nikuletee taarifa kuhusiana na mustakabali wa kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin. Bado klabu ya Simba SC Tanzania wana imani na kocha Pablo Franco Martin kwa ajili ya msimu ujao licha ya kupoteza mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapo jana uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sasa hakuna taarifa juu ya hatima yake, zaidi ni kwamba bodi ya Simba itakutana na Pablo wiki ya kesho kujadili mwenendo wa timu msimu huu, ikiwemo kauli ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji baada ya kumaliza bila taji lolote kubwa nje ya mafanikio ya robo fainali katika michuano ya CAF Federation Cup kule. Na bado msimamo wa Simba haujabadilika juu ya kuachana na wachezaji zaidi ya 10, kama taarifa ambazo zilikuwa zikienea kwamba wachezaji 10 wa kigeni watahitajika kuachwa na klabu ya Simba, hii ikiwa ni katika kuiboresha kikosi cha Simba ambao wachezaji wa kigeni wametajwa pamoja na wazawa wakiwemo Pascal Wawa, Claes Kope Mushimba Mugalu, Meddie Kagere, Erasto Nyoni, Tadeo Lwanga na Bernard Morrison ambaye tayari ameshaachwa, huku wengine wakitolewa kwa mkopo. Idadi ambayo ya wachezaji 10 wakitarajiwa kuachwa ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao. Ni wazi kwamba Simba msimu huu hawajafikia malengo yao, ikiwa ni pamoja na kutetea mataji yote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la TFF Azam Sports Federation maarufu pia kufikia nusu fainali ya klabu bingwa Afrika kombe la shirikisho. Haya yalikuwa ni malengo ya klabu ya Simba msimu huu. Lakini tangu kocha Pablo Franco Martin asajiliwe na Msimbazi Simba ametoa kombe moja tu ambalo ni la Mapinduzi pekee lenye mlengo wa muungano wa nchi mbili, nazungumzia Tanganyika na Zanzibar, kwenye sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar, mchezo alioshinda dhidi ya Azam Sports Federation. Sasa taarifa rasmi ni kwamba bado uongozi wa klabu ya Simba hawajatoa tamko kuhusiana na hatima ya kocha wa Simba, namzungumzia Pablo Franco Martin. Cha kufanya, keep subscribe channel hii ya Sihami Online TV ili tuweze kukupa taarifa ambazo zimekuwa zikitoka kwenye.